Tunaonyesha, umeona homeless pale kaka, mama wa watu pale. Kwa hiyo guys, unaweza ukasema unakuja Marekani watu wanatengeneza pesa, lakini kuna watu pia wana shida Marekani kama vile namuona.
These guys. Oh, so we can sit on the couch. Alright. Pizza. Ngoja nipeleke dola 20 na I say miji mikubwa raha yake ndio hiyo. Umeona tena hiyo oda yenyewe. Angalia ni pizza tu. Sijui tuangalie dakika ngapi na
Good morning guys, welcome back katika channel yetu. Karibu tena katika channel yetu Mshana the Blacksmith. So guys, kwa wale ambao wanijui mimi ni Mshana. Tupo Marekani sasa hivi, tumetoka Tanzania, tumefika Marekani, tunapambana na maisha. Tunapambana kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya future generation zetu. So na this time is around, naongea na wewe ni saa 1:52 asubuhi. Na I say tumepata leo naweza nikafanya kazi ya kuitwa jeshini. Leo ni ya Alhamis, lakini tunaweza tukaingia kazini, lakini tunaweza tukachelewa kuingia kazini kwa sababu jana tulikuwa tuna sherehe ya Halloween. Wacha kati naongea, tuende. Jana tulikuwa tuna sherehe ya Halloween hapa Marekani. So ile sherehe ya Halloween watu wameenda kusherehekea na familia zao na vitu kama hivyo. So watu wengi wamechelewa kurudi nyumbani na vitu kama hivyo. Sasa jeshi la Marekani limeamua kutupa ofa kwamba tunaweza tukachelewa kuingia kazini, wakatuita kazini kwa sababu leo ni siku ya kazi. Kumbuka leo sio weekend, leo ni Alhamis. Kwa hiyo wanaweza katuita kazini lakini tukachelewa kuitwa kazini. Tunaweza tukaitwa whatever watatuambia. Wakituambia bwana join mida ya saa lock, lock, lock. Naweza nika trust kwa sababu hiyo yote ni kambi. Ndio maana sometimes unaweza ukaacha hata mlango hujaulock. Still nobody will come into your house because hii ni kambi. Mtu anayeingia kambini ni mwanajeshi au mtu ambaye ana access na gate pale. Guys, nimesema sasa nichukue muda huu kwa sababu tufanyi kazi sasa hivi asubuhi, nichukue muda huu kwenda kupiga kazi yangu ya DoorDash na wow, inabidi atoe gari yake kwa sababu gari kuna nyuma, gari yangu ipo mbele. Gari inabidi itoke afu niende nitoke na mimi. Inabidi nichukue funguo. So nimeamua kuchukua muda huu ni nende nikapige kazi ya DoorDash ya kudeliver food. Na kwa sababu gani nimefanya hivyo? Kwa sababu guys, man, hii kazi ya kudeliver food imenitengenezea pesa nzuri sana. Pesa nzuri sana. So nilikuwa nasema hii kazi imenitengenezea pesa nzuri sana. Ni kazi ambayo unaweza ukaichukulia kawaida. Hata mimi mwanzo nilipokuwa naanza kufanya sikuchukulia serious kusema kweli. Yaani sikuichukulia kazi ambayo serious kabisa. Lakini ni kazi ambayo nimekuja kushangaa imenitengenezea pesa ambayo I was like, what? How? Unbelievable. Yaani mimi najaza mafuta kama ninavyowaambia, issue sio mafuta, issue ni mileage, kwa sababu gari ikiwa mpya hutaki kuitumia sana. Unajua mileage zinavyozidi kuwa kubwa maana yake gari unaichosha, si ndivyo? Watu ambao mnajua magari mnaelewa. Lakini mafuta kwa uchumi wa Marekani, mafuta ni kitu cha kawaida. Mafuta sawa, unaweza kuona ni expensive. Ni dola, nataka ni clear. Ni dola gari school bus hii vipi? Come on man. Ni dola mbili na pointi sabini na unaweza kuona kubwa kwa ukiconvert kwa Tanzania shilling, lakini kwa uchumi wa Marekani mafuta hata sio ghali. Sasa kwa state ambayo unaoishi sasa hivi. California ni kitu kingine. California inaweza ikawa ni expensive. California gas ni expensive, lakini kwa state ya Georgia mafuta sio expensive. Uchumi wa Marekani unaruhusu mtu kuwa na kujaza mafuta sio kitu kikubwa. Otherwise uwe na, yani uwe sijui nisemaje. Lakini kama una uchumi ambao ni stable na kazi ambayo ni stable, mafuta sio issue. Issue ni mileage ambazo tunazijaza kwenye gari letu. Maana yake kila unavyoendesha kutembea, unaendesha kupeleka vyakula sehemu fulani, unaendesha kupeleka vyakula sehemu fulani, gari yako inajaa mileage ambayo inakuwa kama inasoma sasa hivi nasoma sasa mimi gari yangu nimenunua zero mileage. Ilikuwa ni sijui ni mileage ni 8 tu. Mileage ni sawa sawa na kilometers ambao watu kama miles ambazo unatembea, unaziendesha, watu ambao hawajui gari. Kwa hiyo sasa hivi na mileage karibu 2200, sio nyingi kwa sababu gari nyingi average, mi gari ya mke wangu sasa hivi mileage zake zinasoma ni 200,000 sijui na inaenda 300,000.
Kwa hiyo mimi 2,000 kwa 200,000, na watu wengi magari yao watu washaitumia miaka labda 5, 6, 7, 10, wengi unakuta mileage inasoma 200,000, 300,000. So mimi 2,000 tu 2,000 ni it's nothing kwa sababu gari ni mpya bado. So nimeshangaa, I was surprised for how much nimeweza kutengeneza. Mimi nimetengeneza ndani ya wiki mbili ambazo nimefanya kazi kila wiki, weekend mara nyingi, weekend I mean, ndani ya weekend mbili. Maanake mimi kazi ya delivery nafanyaga weekend mpaka weekend, kwa sababu kati ya wiki nipo busy na kazi yangu ya jeshi na nini. Umeona? Kwa hiyo nilifanya weekend ya kwanza ile nilikuwa nimeanza tu nikafanya kwa ndani ya masaa kadhaa, nilifanya ndani ya masaa kama mangapi? Nilifanya ndani ya masaa 3. Nilipost ile video nikawaonyesha. Nilifanya kama masaa 3, asubuhi yake pia nikafanya kama masaa 5 ambayo ilikuwa Jumapili. Umeona? Weekend inayofuata sababu nakuwa nachoka, siwezi nikafanya masaa mengi. Unajua watu wengine ambao wanategemea DoorDash, ina do ya mlango dash na kugonga. So watu ambao wanafanya kazi ya DoorDash ya delivery food, ambao hiyo ndo kazi yao permanently, wao wanaweza wakafanya kazi kwa muda mrefu sana. Umeona, wao wanaweza kufanya kazi kwa muda mrefu kwa masaa mengi kwa sababu that's all they do. For mimi katikati ya wiki nafanya kazi ya jeshi ambayo inani consume a lot of energy, a lot of time. Kwa hiyo nakuwa weekend ni muda wangu mimi wa kupumzika. So mahasla kama sisi ambao tuna familia ambazo zinatutegemea, umeona, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu bwana, familia zetu nyumbani zinatutegemea. Umeona? Ubaya au uzuri wa sisi ambao tumekata generation ya mnyororo wa sijui niseme ni tushakata au tunaelekea kwenye kukata generation ya mnyororo wa maskini. Umeona? Mimi sijatoka kwenye familia nzuri kusema kweli. Sisi kuendesha magari haya katika umri wetu huu, basi kuambia watu umri wangu, lakini katika umri wetu kuendesha gari ambalo la a million of Tanzania shilling ilikuwa ni ndoto ambayo unaiota kwenye sijui unaiota kwenye usingizi wako. Never ever in my whole sijai kufikiria. Yaani unaweza ukawa unafikiria na ndoto, lakini kusema sasa ndo namiliki cha kwangu hapa, naita kwa kwangu, kwa umri wangu. Labda watu wengi wa Tanzania, sisi vijana tunakuwa Tanzania, maisha yetu ya Tanzania, tungefikiria vitu ambavyo una mtu unaweza kufanya hivi, kumiliki gari na nini, ungefikiria labda ukishafika miaka 35 huko 40. Kwa hiyo yeah, it's a blessing. Na pia blessing inakuja sometimes, inakuja na mafunzo. Sometimes sisi ambao ndio nilikuwa narudi kwenye topic yangu, kwenye point yangu, sisi ambao tunakuja ndio familia ya kwanza, first generation, kuwa na stable income kama hivi, sometimes inakuwa changamoto kusave pesa zetu, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo unakuta una familia unabidi utekee, inawezekana familia sio mtoto wako binafsi, lakini watu ambao wamekuzunguka, umeona, wazazi, watu ambao wamekuzunguka wanakuhitaji, kwa sababu mtu ambaye amekutoka familia nzuri, luxury yake, pesa yake nyingi anayopata, unakuta wanaweza kufanya maendeleo makubwa kwa sababu pesa yake nyingi anayopata, hamna mtu ambaye anampigia simu kumuomba, bwana, kuna issue fulani unaweza ukatatua, kuna issue fulani. Lakini sisi ambao tumetoka familia zetu hizi, changamoto yetu ndio hiyo, umeona. Na ni changamoto ambayo inatufundisha na tukomaza kimaisha, kwa sababu ukiwa unajua kabisa kuna watu hata ukiwa na familia, mtu kijana ambaye mwenye familia tofauti na mtu kijana ambaye hana familia, ni watu wawili tofauti, hata wanavyofikiria. Umeona, ukiwa una familia unakuwa kidogo, unakuwa you have a luxury to be lazy. Umeona, una luxury ya kuwa lazy, una luxury ya kulala, una luxury ya kusema bwana, kama vipi sitofanya leo nitafanya kesho. Umeona, opportunity imekuja leo miguuni mwako, mikononi mwako, imekufuata leo, unasema unajua nini, hata kesho nayo ni siku, kwa sababu huna mtu ambaye anakutegemea kukupigia simu kusema hey, we need this, we need to fix this, we need money for this. Kwa hiyo kwa sababu huna hiyo, unakuwa unapata ile complacent ya kufanya vitu unavyotaka wewe. Lakini sisi wengine familia zetu zinatuhitaji sana. Kwa hiyo sometimes unakuta tunapiga kazi hii ya jeshi, umeona, at the same time unapiga kazi kama hizi extra time, unapiga kazi hivi. Na kijana, mimi nawaambia vijana, kama huna majukumu itengeneze, imradi utaki kufanikiwa katika maisha. Kama hauna majukumu yoyote, yani wewe upo unalala nyumbani kwa bibi au kwa mama, sijui kwa mjomba, kwa nani, kwa ndugu yako yoyote, That's a good thing. Kumtegemea ndugu wakati unajitafuta, kujitafuta ni kitu kizuri. Unaweza ukasave kwa ajili ya maisha yako ya kesho, lakini usitumie huo mgongo wa bibi, wa baba, wa mjomba, wa nani, kwa sababu unakaa kwao uka relax, ukawa lazy. Umeona? Tumia huo mgongo kusave pesa yako ili mradi uwe na maisha yako. Na vijana wengi wanajisahau, wanaokaa kwa ndugu, familia, sijui jamaa, marafiki. Wanajisahau, wanaona kama wamemaliza maisha, kwa sababu wengi wanakuwa wavivu. Wengi wanakuwa wanajua, sina mtu ambaye ananitegemea, sina mtoto, sina mke, sina sijui nani, sina ndugu, yani wao wanajihisi maisha yangu ni mimi. Kwa hiyo anakuta nitakunywa, kama kunywa pombe, nitavuta, yani nobody who cares. Kwa hiyo hiyo ni maisha ambayo is very toxic life. Very very toxic life. Kwa hiyo kama huna majukumu, kijana mwenzangu ambao unapambana, tafuta majukumu, tafuta majukumu ya kukomaza akili ndugu yangu, tafuta majukumu. Mimi huu muda ningekuwa nimelala nyumbani, nimepumzika, nasubiri simu ya kuambiwa hey, njoo kazini muda fulani, lakini huu muda mimi nataka nitumie kwenda kupiga DoorDash. DoorDash imeniingizia karibu dola 400 na karibu 500. Nimetumia tumia kidogo ile pesa ya DoorDash. Umeona vitu viwili vitatu nimetumia, siwezi kadanganya. Grocery kwenda kununua sijui nini, nyanya, kununua vyakula, kununua hivi, umeona nimetumia, lakini nitawaonyesha hapo. Grocery ni DoorDash peke yake ndani ya hizo wiki mbili ambazo tofauti tofauti nimefanya kazi, na sio kwa wiki mbili, labda nimefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Nafanya kazi kwa masaa kadhaa, labda najiwekea labda masaa matano manne, na rudi zangu nyumbani kuendelea kufanya mambo mengine, kulala. Nimeingiza hiyo kiasi cha pesa. That's a lot of money. That's karibu ni milioni 1 na ya Tanzania shilingi, ambayo kwa Tanzania sijui nani anaweza kaingiza hiyo pesa ndani ya wiki tu, yani ya weekend. So wiki, maana kila wakati nasema wiki, weekend, weekend, nakwambia Jumamosi na Jumapili, ambayo Jumamosi na Jumapili yenyewe unafanya kazi, ufanyi kazi labda kuanzia asubuhi kujitesa mpaka ngapi? Unafanya kazi kwa masaa yako, unachukua labda 400, 500, unaingiza hiyo pesa. Kwa hiyo that's a good money. Nawapongeza sana serikali, nchi ya Marekani, japo uchumi wako nao ni unakimbia sana, uwezo ukarely hiyo pesa ukasema kwa Marekani ni pesa nzuri. Hiyo Marekani sio pesa nzuri. Hiyo kwa Marekani, hiyo pesa ninaonyesha hiyo sio pesa nzuri kabisa kwa Marekani. Kwa hii nchi you need to earn more than that. Lakini kwa kuwa tu ni kazi yako ya mbadala, kazi yako ambayo unafanya weekend mpaka weekend, that's a good money. Weekend mpaka weekend. Kuna magari hapo ya school bus yanakatiza. Kwa hiyo ndugu yangu, kama huna majukumu, kitu cha kwanza mwanaume, mwanamke mpambanaji, tafuta majukumu ya kufanya katika maisha. Tafuta majukumu ya kufanya katika maisha. Ukiwa na majukumu, akili yako inachajika, akili yako inapanuka kupambana, hutokuwa mvivu, utakuwa kama mimi hapa. Watu wengi wananiambia, oh, Mshana wewe you are very hustling guy, umeona vitu kama hivyo, lakini angalia mimi vitu ambavyo vinizunguka mimi kila siku. Ndio maana nakuwa sometimes busy, kwa sababu mtu anaweza akanitafuta Instagram, anatafuta wapi, oh kaka nijibu sijui na nini. Lakini sisi ni watu ambao sio kwa sababu hatukujibu kwa sababu tunaringa au tunajisikia, ni kwa sababu I have a million things going on with this single head. Yani hichi kichwa kimoja kina vitu ambavyo kibao nikikufungulia au viangalie vitu ambavyo mimi navifikiria kila wakati, it's a lot. Kazi yangu as a career kama jeshi vipi na nini na progress na excel katika kazi yangu, nyumbani jinsi gani, it's a lot. Oh, mtu anaweza kusema, ah, jamaa smart sana, lakini sometimes maisha yanakukomaza akili bwana. Maisha yanakukomaza akili ndugu yangu. So look at me. Huu muda ningelala, ningeamua tu ningelala nyumbani au nicheze game hivi asubuhi. Umeona kama wanajeshi wengine wengi, watoto hapa wanapo jeshini, watoto wengi wanajeshi wa Marekani wanakuwa ndani ya jeshi. Unakuta mtu amejiunga jeshi labda miaka 18. They like, yani ukiongea nao wengine wanakuta ni smart kwenye kazi yao as a soldier, lakini kwenye maisha yao ya kawaida inategemea. Kuna wengine wana akili za kuzaliwa, kuna wengine unaona kabisa this because they have opportunity. Umeona mtu anakuwa, unaweza kumkuta yupo ana miaka 28, umeona ana miaka 20, kijana ana miaka 28, lakini maisha yake yote Amekuwa jeshini, ameingia jeshini tangu wa miaka 18. Kwa hiyo you can compare na people kama sisi ambao tumekuja Marekani tusha umri kidogo nini, sisi hatujaja miaka hiyo ya 18, 19. Umeona? Kwa hiyo wana luxury, wana luxury. Sisi hatuna hiyo luxury. Sisi tumekuja hapa kupambana, kupambana, kutekea familia zetu, kutekea wenyewe, kubadilisha maisha yetu. Na sometimes inakuwa ni challenging kupiga hatua kubwa, kwa sababu unapiga hatua lakini at the same time unagawana hicho unachokipata na ndugu, rafiki na nini. Hiyo inakuwa ni challenge kwa watu ambao si immigrant. Umeona? Hawa wazungu wana luxury hivyo. Wazungu maisha yao hawateki familia. Yaani chao ni chao, baba ana chake, mama ana chake, jirani ana nini, cousin, sijui mtoto wa shangazi, kila mtu ana chake. Ndio maisha ya wazungu wengi wapo hivyo. Sisi wa Afrika kidogo tunashikana mikono, umeona, tunatembea kwa pamoja. Ndo ubaya uzuri wa Afrika. Sisi tunashikana mikono sana, tunatembea. Mimi changu ninachokipata nitagawana na watu wengi ambao wamenizunguka. Lakini wazungu wao cha kwake anachokipata wengi chote kile, kama sio kwenye kufanya enjoyment, kulewa, sijui kwenda wapi, kwenda club, sijui kukutumia rafu. Kama mtu akiwa ni smart, kama kijana akiwa kama sio mtu wa luxury, ni kijana smart wa kizungu, pesa yao nyingi yote wanaisave. They can save all their money. No, nobody will call them to ask for anything. Na wana ndugu, wana rafiki, wana jamaa, wana wazazi, lakini ndo maisha yao yalivyo. Kwa sisi we are different, man. Our culture is different. You cannot do that. You cannot do that. Okay guys, mimi niwashe DoorDash niangalie kuna oda gani wamenitextia asubuhi. Oh, hii sehemu mji wako upo busy, unaweza kaingiza pesa. Kwa hiyo nimeamua nije nifanye kazi. Oh, at the same time nifanye vlog na nyinyi guys, najua mnapenda kujua vitu, maisha Marekani, vitu kama hivyo. So I'm doing this for both, for YouTube na kwa ajili yangu binafsi, kutengeneza extra money. Any extra money you can earn guys. Umeona? Lisaa limoja ni kubwa sana. Umeona, lisaa limoja ni kubwa sana. Mimi ndani juzi niliposti Instagram na YouTube, nimeposti post yangu kwambia delivery mbili tu nimetengenezea zaidi ya dola 21. Kupeleka order sehemu fulani na sehemu fulani, delivery mbili za food nimetengenezea zaidi ya dola 21. So imagine ndani ya lisali moja unaweza ukatengeneza pesa kiasi gani. Kwa hiyo lisali moja, hii nchi imekuja kunifundisha kila lisali na thamani. Every single hour is a germs. Every single hour is like something you'll never get it back. Kwa hiyo wewe unataka ufikirie mwenyewe ile lisaa lako limoja, unataka ulitumie kwa kulala, kwa kucheza, kwenda kuongea na marafiki na majirani, kupiga umbea, au hilo lisali moja ulitumie kwa kufanya kitu productive kwa ajili ya maisha yako, kutengeneza pesa, kutengeneza maendeleo yako. Umeona? Fanya kitu ambacho productive, the thing that you need the most. Sio lisali moja unafanya vitu. At the end of the day, maisha tunaishi mara moja, tunakuwa, tunazeeka. At the end unafika umri ambao huwezi kufanya kazi, unataka uhadisie watu useme, hey, umri wangu mimi nilitumia, masaa yangu nilipokuwa kijana nilitumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kucheza game tu, au kwa ajili ya kulala tu, au kwa ajili ya kufanya mambo ya anasa, mambo ya kipuuzi. If you want that to be your story, kama unataka hiyo ndio hiyo story ya maisha yako. Lakini kama unataka story ya maisha yako useme, hey, kila lisaa ambalo nilikuwa nipo kijana na umri wangu na nini, unahadisia wajukuu zako kipindi hicho, unahadisia vijana, hey, mimi nilikuwa najituma, nilikuwa nafanya kazi hivi, nilikuwa nafanya hivi. Umeona hivi vitu ambavyo vyote unavyoviona hivi, gari sijui nini ninavyomiliki, vilitokana na hustling and bustling. Nilipiga kazi, sikuwa nalala nategemea pesa ya mjomba itumwe. Ah, no. Yeah. Welcome to the hustling club. Wacha niwashe DoorDash. Fika kwa McDonald's hapa, nipo nasubiri, nimefungua tu DoorDash, nimepata oda ya kwanza kabisa asubuhi. DoorDash imefungua tu sasa hivi saa 2 na dakika 26. Muda unakimbia ndugu yangu. Wakati naanza kurekodi video ilikuwa saa 1 na dakika ngapi? Muda unakimbia. Kwa hiyo muda ni fedha, muda ni pesa bwana, muda ni thamani. Kwa hiyo nipo McDonald's hapa, muda wangu ya kwanza. Nawaambia vijana, kulala ni kitu kizuri kama unatumia muda wa kulala, kama unatumia muda wa kulala, unatumia muda wa kulala kama kupumzika, sio kulala kama unalala mpaka unapitiliza. Amka, toka, nenda pambana.
Fanya kitu cha maana, fanya kitu ambacho ni productive. Kama umeamua mwenyewe maisha yako yote. So unexpected issue imetokea bwana, kitu ambacho unfortunately nimeshindwa kupeleka hii order, inabidi nirudi zangu kambini kwa sababu ya vitu viwili. Cha kwanza kabisa, order nimeenda kuifuata McDonald's, au McDonald's wenyewe hawana baadhi ya vitu vya kutengenezea ile order, kama sema ni ingredients ya kutengeneza ile order, na order inahitaji hivyo vitu. Umeona, order hiyo chakula na vinywaji vyote inahitaji hivyo vitu. Sasa I don't know why they don't have that. Maybe sometimes they like wanakuwa wanamaliza zile vitu ambavyo inabidi waorder na wao. Unajua watu wanaorder, kwa mfano kama mtu anapika labda wali, anaorder mchele, anaorder mafuta, anaorder nini, wao akiishiwa sometimes unakuwa yeah, the same thing. So wameishiwa baadhi ya ingredients ambazo zinahitajika kutengenezea hiyo order. Kwa hiyo imeshindikana mimi kuchukua hiyo order ya kupeleka. Number two, the reason number two, nabidi rudi zangu kambini kwa sababu nimepata text hapa, nabidi twende tuingie kazini sasa hivi saa 2 na dakika 32, nabidi tuingie kazini. Kwa hiyo nitaenda kujiandaa kuvaa. Let's see what we're gonna do today. I hope tutoke mapema, na tukishatoka mapema nije kupiga hii kazi, kwa sababu kesho, natumaini kesho hatutofanya kazi kwa sababu kesho pia ni holiday, na naweza tukawa tutafanya kazi Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. So I hope kama tutafanya kazi Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, I can use those days to make some money, some extra money nje ya jeshi. So yeah, so let's go to the Fort Stewart. Let's go back to the Fort Stewart. Yeah. Kazini hapa sasa, jamani, jeshi bwana, kazi ya jeshi bwana, ukiwa upo rank ya chini sometimes, au ukiwa rank yoyote, sema jeshi ni kazi ambayo wanakubabysit sana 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 sana. Kubabysit maana yake wanakufuatilia vitu hata vidogo vidogo. Mfano kama sasa hivi hapa wanatukagua magari yetu kama kila kitu kipo sawa. Unaona, wanakagua kama kila kitu kipo sawa kwenye magari, breki. These guys. Oh, so we can sit on the couch. All right. This is so nice. Here's exchange. Yeah. Oh, walking around? No, I just came here before. It's just like this first time with you guys.
Oh, okay.
Oh. Welcome to Military House. This is how we spend our lunch time. Hivi ndio tulivyotumia muda wetu wa kula. Narudi sasa hivi, tunarudi kazini. This is Kim. Tumekutana na perfume za Messi. Hizi ni perfume za bidhaa ya Messi La Pulga. Alafu zinauzwa bei hiyo. It's $88.
Mm-hmm.
Wow, that's a good price. I mean, it's not that bad. That's how you smell. So you just, oh, that's, you put on that,
You put on that and then you smell it.
on this, and see this. I smell. And then you throw it away. But no.
No, no, just keep it.
All right.
You don't return it.
Let's go. Tumetoka. They released us, wametuachia kwa sababu unajua ni sherehe, ndio maana tumetoka mapema. Unajua jana ilikuwa Halloween. Hivi vitu ambavyo sisi tunaona kwa Afrika tusherekee, sijui masuala ya Halloween, washerekea sherehe za sisi tunaona za kijinga kusema kweli, wa Afrika sisi tunaona kijinga, lakini wenzetu ndugu zetu wa Marekani ndio sherehe zao hizo. Lakini advantage kwa sisi ambao tunapata muda wa kupumzika na sisi angalau na kufanya mambo mengine productive. Kwa hiyo kama guys, nimetoka nyumbani, nimefika nyumbani, I mean nimetoka kazini, nimefika nyumbani, nimebadilisha nguo. Sasa hivi naenda kupiga kazi yangu. Nimechukua tende, umeona tende hizi. Chukua tende na snacks ndani ya gari. Ya karibu mtaa wetu. Na snacks ndani ya gari humu za kutafuna tafuna wakati napeleka oda za watu. Nimeweka kitu hapa juu. Umeona? Guys, nataka niwaambie. Umeona watu wanavyojituma kutafuta pesa duniani au chochote unachotaka kuachieve duniani, as a career, kama pesa, kama relationship, labda kila kitu ambacho kina faida positive chanya kwenye maisha ya binadamu, unatakiwa upambane ndugu yangu, unatakiwa upambane sana sana. Kila siku naambiaga vijana, bwana ndugu yangu,
Tunaishi mara moja, ujana huu unakuja na kuondoka. Ukipata fursa ya kupambana, usipoteze muda wako, pambana. Kwa mfano kama sasa hivi ningeamua kulala nicheze game, at the end of the day kazi yangu nayofanya mimi ni mwanajeshi. I don't know if people they understand like kwamba wanajeshi sisi tunalipwa salary regardless. Leo ni Alhamis, si ndivyo? Tumetoka kazini hii saa 7 mchana tumetoka kazini. Kwa hiyo leo Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nitakuwa nyumbani siku 4, sifanyi kazi, sina chochote. Lakini at the end of the day ikifika tarehe 1 tunalipwa, ikifika tarehe 15 tunalipwa. Yaani regardless tu tunalipwa. Umefanya kazi sana, umefanya kazi kidogo, umekupa off, umepata holiday, wewe unalipwa. Kwa hiyo mimi ningeamua kukaa nyumbani kulala, still napokea mshahara wangu. It's the end of the month napokea mshahara wangu. Lakini unaona, this is not enough. Wacha nipambane kijana, nitoke nikapambane, niongeze mapato yangu kiasi cha kwamba niweze kusaidia familia zangu, niweze kufanya na maisha ndio hapo hivyo ndugu yangu. Otherwise utakuwa umelala. Mafanikio, most of people wengi wanakuambia, oh, nataka niwe na mafanikio, nataka niwe na mafanikio. Lakini wanashindwa kujua mafanikio, wakwambia success is ugly man. Kupata mafanikio katika hii dunia is very ugly. It's really ugly. It's the most ugliest things I ever like you can ever imagine. Sijui niwaambie vipi mwelewe maana. Yaani kuyakimbiza mafanikio ya aina yoyote. Kama utajua mwenyewe mafanikio yako ni nini. Mafanikio ni pesa, mafanikio ni relationship yako na mke wako na mtu wako wa karibu. Mafanikio yanatesa, mafanikio ya kutengeneza kitu kikawa stable, kikawa beautiful. Ukiona watu wapo kwenye ndoa, ndoa yao imekaa miaka 30, wamepitia vitu vingi vya ajabu, wamegombana, wamenini, umeona, wamepitia kila aina matatizo. Sasa wewe tu umeingia kwenye ndoa mwaka mmoja unaanza kulialia. Umeona watu washapitia ups and down na bado ndoa yao imekuwa stable miaka 30. Vile vile kwa mafanikio ya pesa ya kiuchumi is ugly. Sijui ugly mnaelewa. Kwa nimekuja mji mkubwa kidogo huku, ni Savannah. Watu ambao wapo Georgia wanajua Savannah ni mji kidogo umechangamka, mkubwa kuliko mji ambao nakaa mimi Hinesville au around Fort Stewart. Na nimekuja huku kwa sababu moja, ya kwanza au mbili tuseme. Ya kwanza ni pesa. Nimekuja kuangalia kama huku unaweza kupata pesa zaidi ya ile ninayotengeneza, kwa sababu pale mji naokaa mimi naofanya DoorDash napiga hela nzuri, lakini nataka nijaribu kuja kukaa kuangalia miji mikubwa, je, pesa unatengeneza shilingi ngapi? Na kwa uzuri nimeona pesa nzuri so far. Yani nimepeleka oda yangu ya kwanza kwa mteja, hii oda ya pili nimepata $20 na kwa lisaa. Yani imekuja oda ya $20 na tips, yani kila kitu unasema Yani kule nikipata oda labda $15, 16, imekuja 20 na. Mji wangu ulikuwa $15 kubwa sana umepata. Sasa imekuja $20 na, nimeshangaa. Lakini what the heck I'm doing? So hapa nipo naendesha ili niwe makini, mji huu mkubwa kidogo. What the heck? Why did I turn this on? Kitu kingine kilichosababisha nije hapa ni kwa sababu mji wangu DoorDash ilikuwa kama inasumbua kwa muda ule, maana ilikuwa kama sijui ilikuwa inafanya sijui issue gani inaendelea na DoorDash. Mji wangu ikawa inagoma, inasema uschedule baadaye ndio uje kufanya DoorDash. Kwa muda huu DoorDash haipo available kwa ule mji ambao nipo. Kwa hiyo nikaona F this man, I wanna make money. I can't wait. Umeona nimepata muda free wa kutengeneza pesa, wacha nitengeneze pesa. Nianze kusubiri sijui nisubiri, mambo gani haya? Kuja hapa kama ni kwa kuendesha kutoka mji ninaotoka mpaka hapa ni kama dakika 45 kutoka mji ninaotoka mpaka hapa. Hapa kama nilivyowaambia ni kama nimefika hapo kwa sehemu ya duka ambao nachukua order ni pizza. Nachukua pizza hapa napeleka kwa mwenyewe. Lakini kama nilivyowaambia ni kama dakika 45 mpaka dakika 50 kutoka mji niliotoka mpaka hapa. Oh. Alright. Wacha tuangalie order iliyokuja hapa. Hapa ndio nilipofika. Guys, nimeshachukua oda yangu, umeona pizza hiyo. Na nimeshachukua oda yangu ya pizza. Ngoja nipeleke $20 na I say miji mikubwa raha yake ndio hiyo.
Umeona tena hiyo oda yenyewe, angalia ni pizza tu, sijui tuangalie dakika ngapi nazichukua kwenda kupeleka. Umeona? Toka hapo kwenye store ile pale. Wakati mji wangu mimi oda kubwa naopata labda ni dola 15. Umeona? Plus tips. Sasa dola 20 na ndugu yangu. Oda moja tu. Peleka oda mbili si dola 40 hizo. Na ina vary sometimes inaweza ikapanda hadi dola, nakwambia inaweza kafika hadi 30 kwa oda moja. Kwa hiyo ni miji mikubwa, raha yake ndio hiyo, lakini tatizo lake foleni, tatizo lake magari yapo mengi, unabidi uendeshe kwa umakini mkubwa kuliko mji wangu. Mji wangu unaendesha kwa umakini mkubwa, lakini sio kama huku. Huku ni crazy, like highway, freeways, like too much. Kwa hiyo ndio maana mimi sipendi miji mikubwa kwa namna hiyo tu, kwa sababu ya magari, foleni, traffic, kona kona nyingi. Magari ukiambiwa mji una foleni Marekani, sio Tanzania ndugu yangu. Marekani na barabara, mji mkubwa unakuwa na barabara kama nyoka. Barabara zipo nyingi za kutosha, freeway zipo nyingi za kutosha, alafu bado kuna foleni ujue. Nikwambia kuna foleni, maana yake kuna foleni kweli, ndio shida ya miji mikubwa. Lakini kuna pesa, kuna pesa. Sisi miji yetu hamna minyoka minyoka, ila barabara sijui imekata huku, imezunguka huku, freeway ya huku imepanda huku, hatuna mambo hayo. Lakini unaendesha kwa amani, umeona? Kama miji mikubwa, umeona hii foleni hapa. Mara kule kuna askari, foleni, angalia nyuma yangu kwenye kioo. Utaona hii ndio miji mikubwa. Kuna mtu kanipigia honi hapo nyuma, hata sijui kwa sababu gani. Yaani nilikuwa tu tupo kwenye foleni, mtu anakupigia honi, anataka upae, sijui anataka uruke, sijui ufanyaje. Kwa hiyo yani ni crazy kuendesha miji mikubwa, ndio inanikera mimi. Ikiwa mji mdogo unapeleka oda yako kwa amani. Wacha nipeleke hiyo oda kwanza, mataa yameruhusu hapa. Nimefikisha hiyo oda, nimepata dola 16 katika ile dola 20. Na hizo umekata makato yao, nimepata dola 16. Ya hiyo sio ndogo se. Kwa oda moja, afu oda yenyewe imenichukua kama dakika ngapi kufikisha hapa? Nilikuwa kama dakika 7 hivi kuendesha mpaka kufika hapa. Nimepeleka humo Walmart. Mfanyakazi wa Walmart ndio alikuwa ameoda hiyo pizza. Wacha tuendelee kupiga kazi, angalia oda nyingine inayokuja hapa. Nimetoka tu hapo parking lot, nimepokea oda nyingine ya dola 20 na 20 plus something.
Turn right onto Navajo Road.
Bidi nikaichukue. She said turn right. Bidi nimsikilize huyu Google Map ananielekeza. Watu wengi wanashangaa Marekani unaendeshaje utapotea. Hamna, Marekani kuna Google Map.
In 500 feet, turn right onto Georgia 204.
Yaani Marekani hii nzima, yaani Marekani nzima, na unavyoona ile nchi kubwa kweli, ingekuwa hamna Google Map ungepotea sana. Ungekuwa unaendesha uelewe unaenda wapi.
Turn right onto Georgia 204, Abercorn Street.
Lakini Marekani kama unajua kuendesha, what she say, turn left or right? As long unajua kuendesha Marekani huwezi kupotea kwa sababu kuna Google Map. Sasa hapa kwenye Google Map inaonekana hii sehemu naenda kuichukua oda ya dola 20 na ni sehemu ya kuendesha tu kwa dakika moja imeniambia. Sasa hapa nahisi kukata kona, nikikata kona inawezekana nishafika. Ndio uzuri, yani unapokata hii kazi ni hadi raha yani. Hii kazi hadi raha. Mafuta yako ukishajaza, kwanza inakupa nafasi pia ya kuendesha na kujua miji tofauti tofauti. Subiri nikuonyeshe hapa unapoendesha. Shida miji mikubwa, umeona hizi foleni? Hii ndio shida ya miji mikubwa hapa naendesha yenyewe, inabidi uwe makini, magari kibao.
In a quarter mile, turn left onto Apache Avenue.
Umeona? Angalia hii foleni. Angalia hii foleni. Hiyo ndio shida ya miji mikubwa. Shida yake ni hiyo tu, mafoleni. Angalia upande wangu wa kushoto wa magari haya. Hiyo ndio shida ya miji mikubwa. Yep. Angalia gari hizo. Nipo kwenye mataa hapa, nimepokea tena oda nyingine ya dola 20 na kwa hiyo jumla hapa na oda ya dola 40 karibu na mbili, 43. Toto ya oda mbili tayari ndani, hata sijaenda kuchukua oda yangu ya kwanza, ndio nipo njiani naenda kuchukua, nipo kwenye mataa hapa nasubiri, nimepokea tena oda nyingine. Ndio uzuri wa miji mikubwa, yani oda zinajazana, ni wewe tutapiga hela. Watu wakwambia Marekani wanapiga hela, ndugu yangu, watu wanapiga hela kuseli nchi. Nchi, ai, system yake ninaikubali. Yaani nchi ya Marekani system yake ya kupiga hela ni wewe tu kuwapunda ndugu yangu. I say. Usipokuwa ujiangalie, ujali afya yako nchi, unaweza ukatembea huku una usingizi hivi unasinzia, yaani unatafuta pesa mpaka unasinzia, kwa sababu masaa 24 watu hawalali nchi, wanapiga pesa. Umeona? Na kwa njia za halali, yani huko watu wanapiga pesa nyingi kwa njia tu za halali. Yani so labda mtu anakuambia na njia sijui za kona kona. Marekani watu wengi wanapiga pesa na kwa njia za halali na wanapiga pesa nyingi. Hizi ni pesa ambazo hata mtu ambaye hajasoma Unapiga. Sasa sikwambii mtu umeenda shule hapa Marekani na madigrii yako, I say you make good money, good money. Wacha niende nikachukua hizo oda zangu mbili, tengeneza karibu dola 40. Oda mbili tu tayari nishatengeneza karibu dola 40, naenda 40 nao huko. Kwa hiyo hapo ukiconvert kwa Tanzania shilingi oda mbili hiyo, mtu gani anatengeneza pesa hiyo Tanzania? Kwa kupeleka tu oda mbili. Sasa mafuta yangu mimi nikijaza full tank, nimejaza leo asubuhi ni dola 18 nimetumia. Subiri niangalie Google Map yangu hapa niwaache kidogo. Fika kwa kuchukua oda. Pick up. Guys, nafika hapo kuchukua oda. Store pick up hapo. Yeah, tuache tuchukue oda yetu hapa, oda mbili. Store hii moja. Nimetoka kuchukua oda hapo, lakini angalia, nataka niwaonyeshe watu wanavyokula Marekani shilingi ngapi. Angalia hichi kipackage ni dola 40 na 40 88, karibu dola 41 hiyo. Kipackage hichi cha mteja mwingine, zote hizo oda mbili tofauti, dola tuseme 40 hiyo, 39.84, tuseme dola 40. Kwa hiyo utaona watu wanavyokula hii nchi, watu wanakula. Ukiwa na restaurant Marekani, ukiwa na biashara yote Marekani, unapiga pesa. Alright, acha tupeleke hizi order kwanza. Unakuja zinakuwa kuna kodi kama hivyo, gate huwezi kuingia, kwa hiyo inabidi mteja anakupa kodi yake ya kuingiza hapo ili mradi wa access gate. Kwa hiyo ametupa kodi yake mteja, inabidi niingiza hapo ni access gate kuingia ndani. Kwa hiyo ya hii gate vipi tena nimefunga? What the fuck? Hii sehemu ni nzuri kusema kweli, say beautiful. Kwa hiyo acha tukadeliver order yetu hapa. Hii sehemu nimeipenda. Wow, look at this place. Naingiza hapo kwa mteja hapa, kadeliver chakula chake. Kwa hiyo pale getini same time ndio hivyo, wateja wengine unakuta ndo unafika nyumbani kwao kuna gate kama hivyo, yani hii ni kama sehemu ya community, watu tofauti tofauti wanakaa. Kwa hiyo inabidi uingize kodi ndio uweze ku access hii sehemu. Yeah. Look at this place. Kwa washua huko. Tunaonyesha, umeona homeless pale kaka, mama wa watu pale. Kwa hiyo yes, unaweza ukasema unakuja Marekani watu wanatengeneza pesa, lakini kuna watu pia wana shida Marekani, kama vile unamuona pale. Sisi tunaendesha gari, kuna watu wanaendesha magari haya mazuri, lakini kuna watu wana shida. Kwa hiyo duniani watu wenye shida waishi, umeona? Kwa hiyo ukiwa na kitu chochote ambacho Mungu amekubariki, afya, familia, uwezo wa kununua vyakula vyako, kula mara tatu, mshukuru Mungu. Naweza ukasema nikienda Marekani maisha yatabadilika. Inategemea, kila kitu ni riziki ya Mungu at the end of the day. Mimi hapa napiga kazi hapo, napiga pesa. Hii Marekani hii napiga pesa, natengeneza pesa alhamdulillah, lakini kuna watu homeless. Hii Marekani hii moja hii. Sio Marekani nyingine tofauti, kuna watu homeless hii Marekani hawana hawajua nakula wapi, lakini kuna wengine sisi, hata sisi ndo immigrant tumekuja hii nchi tunatengeneza. Kwa hiyo sometimes Mwenyezi Mungu bwana ana mambo yake bwana. Hizi masuala ya kusema tunapambana, tunajituma nchi za watu, tunapiga hela sababu kuna opportunity, lakini mimi nashangaa bado pia nchi ndio hivyo, kuna maskini wapo, mwenye matatizo wapo, dunia haishi hivyo. Doesn't matter how binadamu tutajaribu kuweka system zetu ziwe nzuri. Nashukuru Marekani wanajitahidi kwenye system, lakini ya sehemu nyingine.
Turn right onto Comox Circle. Then turn left to stay on Comox Circle.
Okay, hii ndio. Alright, nimekusikia Google. Ni sehemu nyingine, angalia ilivyokuwa nzuri sehemu hii ya mteja wangu wa pili, nampelekea oda. Yanakaa mitaa hii. Oh, acha tufikishe hiyo oda yetu ya pili kwa leo.
Turn left to stay on Comox Circle.
Kutoka kuchukua oda yangu nyingine. Guys, nitakuwa siwezi kuweka video zote za oda ambazo nazichukua kwa sababu sipendagi video zangu za YouTube nikiposti ziwe ndefu karibu masaa, sipendagi. Kwa hiyo naweza nikaweka kadhaa, lakini tunaendelea kupiga hela. Naweza nika leo mtaa ambao naenda kupeleka oda, angalau mtaa uko mzuri, pendeza. Kuna kidimbwi pale cha rangi ya maji fulani, kuna stop sign, stop kidogo. Au mtaa upo tupendeza ise. Oh wow, look at these streets.
Pesa hao. Huku nyumba ukiulizia, anasema mitaa yenye pesa kwa sababu najua kabisa hii mitaa hii ukiulizia nyumba is very very expensive. Angalia mtaa upo kwa msafi, una sidewalk, nyasi zimekatwa vizuri, nyumba zimepangika vizuri, kuna watu wanaendesha vigari vyao vya golf hivyo hapo. Umeona, wana enjoy maisha. Kwa hiyo utajua kabisa huu mtaa ni mtaa wa vibopa, mtaa wenye hela zao. Acha nikaangalie napewa tip ya shilingi ngapi. Maana ukija mitaa kama hii, unajua kazi ya DoorDash bwana.
In a quarter mile, turn left onto Wood Glen Retreat.
Okay. Kazi ya DoorDash bwana, unajua kabisa ukiona tu mitaa ambayo ya Uswahilini, Uswahili kwa Umarekani wanaita Uswahilini, unaona hapa tip inakuwa ndogo. Lakini ukiona mitaa ya kishua ujue tip inakuja kuwa kubwa. Angalia kwa hapo hapa kuna kibwawa fulani pale kizuri. Ukija mitaa ya kishua, tips zinakuwa za kishua.
Turn right onto Spanton Crescent.
Tips zilizopewa guess nimepewa kiasi gani tips? Oda hiyo kila kitu nimepewa dola 22 point kadhaa. Unajua ndio uzuri wa kuja kwa washua, kuwapelekea vyakula washua.
Continue for a half mile.
Ukishaona mitaa ya kishua ujue tips yake na oda italipa vizuri. Wewe angalia dola 22 na point kadhaa. Ingeenda mitaa yangu ya kawaida, umepata pata tips unakuta yani ndio ya Uswahilini. Tips labda sometimes wengine hawakupi tips kabisa, lakini wengi wanaokupa tips mara chache sana kutopewa tips, sababu hizi applications zilivyowekwa ni zinawashawishi sana customer, kama zinawaforce customer watoe tips hata kama ni ndogo watoe. Kwa hiyo unakuta mitaa ya Kiswahilini unakuta tips dola 3, dola 4, dola 5. Ukija kwa washua unakuta inaanzia dola 10. Sasa kwa washua zaidi kama hawa ndio hizo dola 22, umeona? Kwa washua huko ndio uzuri, huko ndio wapiga hela. Huko ukileta kitu chochote unapiga hela.
In a quarter mile, turn left onto Westbrook Lane.
Alright. Toka hapo getini kuna mlinzi. Imagine huyu mlinzi analipwa shilingi ngapi? Maana huko hii nimekuta mambo watu wanaishi jamani kwa kishua. Sasa imagine hapa huyu mlinzi hapa watu wanalipwa shilingi ngapi?
Turn left onto Pooler Parkway, then turn right.
Jua linazama, leo nifika Chick-fil-A hapo ngoja kuchukua oda yangu. Oh guys, niambieni kama video kama hizi za hustling, za kutafuta hela, za kupambana mnazipenda ziwe ndefu au vipi? Kwa sababu sometimes na hizi oda nafanya mimi naingiza hela, nyinyi mpo hapo mnaangalia video inaweza ikawa ndefu hii kwa sababu kila oda nikiwa nachukua naonyesha. Sasa sijajua kama mnakuwa interested au video ndefu bwana, we become boring. So mnakuwa kama mpo boring, nifupishe video kama hizi. Kuja hapo kuchukua order, sijui tuangalie order ya nani. Kuja Chick-fil-A. Pick up. Ngoja angalia hapo. Hey, order for Thor. Sorry.
For
Thor? No. It's Thor. Kuja kuchukua order yangu ya Thor. Mteja anaitwa Thor. Yeah, hii ndio Chick-fil-A. Thank you. Thank you. Bro, ushafika usiku bado nipo katika huu mji, nipo na Savannah napiga kazi. I say, niliona kama nimechoma mafuta kuja hapa Savannah, nilikuwa nasema da sijui nitapiga kazi au naenda tu mji mkubwa afu nakuta hamna kazi, lakini nashukuru nimekuja. I say, hapa kuna kazi, hapa yenyewe nimekuja nafuata oda hizi mbili na zote dola 22, dola 22, kwa hiyo karibu dola 45 inaenda. Kwa hiyo yani napiga kazi mpaka nasema oh, yani nimefanya maana kweli kuja hapa. Wacha tukachukua hiyo order hapa. Oh, I got you, sir.
Thank you very much.
Thank you. You're welcome. Guys, mimi nishachukua oda yangu naondoka tena kupeleka hizo oda mbili. Utaona hapa mifuko miwili tofauti. Kuna huu wa juu na wa chini. Umeona? Tunatengeneza pesa. Sasa yajua guys kama nyinyi hii video inazidi kuwa ndefu. Unaona usiku. Mimi naendelea kupiga oda. Sasa sijajua kama video naweza kuifanya ndefu au nifanye fupi tu. Sometimes sipendagi video ndefu, inaweza ikawachosha. Lakini tunapiga hela ndugu yangu, alhamdulillah bwana. Hii nchi God bless America bwana. Tusaidie kubadilisha maisha ya vijana tunaokuja huko. Umeona? Tunatengeneza pesa ambazo tungekuwa nyumbani hatujawahi kufikiria kama tungeweza kuzishika. Lakini huko unashika hizo pesa unaona mwisho wa siku unazoea, unaona kawaida. Right, acha nipeleke hizo oda usiku na sijui nimalize video yangu, maana nitaendelea kufanya hizi oda lakini sijajua video itakuwa na dakika ngapi, kwa hiyo sitaki iwe ndefu sana. Kwa hiyo labda niwaambie, let's see. Kama sijaendelea basi thank you for watching me.
Asante kwa kusubscribe. Umeona familia yetu inaendelea kukua, tunaendelea kuonyeshana opportunities za Marekani na vitu ambavyo unaweza ukavifanya kufanikiwa, kutengeneza pesa, kusaidia familia, kuendeleza maisha yako mwenyewe. Kwa mfano uwe comfortable financially. Alhamdulillah for that myself, kwa sababu pia haviji virahisi, haviji kwenye meza, tunapambana kama hivi hadi usiku napambana, lakini malipo tunayaona. Nchi imetengenezwa kwenye system. I love this country the way it works, man. Like you work for your money, man. It's kind of easy. So yeah, it's just determination, a little bit determination na ku put some effort. Bas kama nikiendelea naweza nikaendelea, lakini na YouTube naona kama nimemaliza nao, lakini mimi naendelea kupiga kazi, ila kwa nyinyi inawezekana ikawa ndo bye bye.